Nikiingia tu hivi nitahakikisha Raila hatafanya nini, hatanisumbua. Bunge power, bunge power. Akasema mimi nikiingia tu nitahakikisha baba Raila Amolo Odinga hatafanya nini, hatanisumbua. Alipoingia akalaunch kidogo kidogo. Kwa safari zake za kulaunch tulikuwa tunamuona wakiwa huko Ethiopia, ati sijui anawania nini. Hizo ni shughuli zake za kuweka lami. Baadaye wakaanguka wakakuja hapa KICC wakasalimiana, wakaita broad based government. Ilikuwa shughuli ya kumshughulikia. Baadaye to shorten the story, baba yako, mimi nauliza baba yako si alishughulikiwa? Na siku ya mazishi si Ruto alikuwa huko, akakata nini? Akakata nini? Ribbon. Hiyo ni kazi moja Mheshimiwa Alfayo, ujue Ruto alianzisha na akaenda akakata ribbon. Mheshimiwa Alfayo ameulizwa kazi gani Kasongo amewahi launch akaenda akakata ribbon, akakosa kusema. Wacha nimsaidie ni kazi gani? Kama sijasahau, iko kazi moja tu Mheshimiwa Rais alitu promise. Akatuambia hii nitafuatilia mpaka ifike mwisho. Akatuambia mimi nikiingia tu hivi nitahakikisha Raila hatafanya nini, hatanisumbua. Bunge power. Bunge power. Akasema mimi nikiingia tu nitahakikisha baba Raila Amolo Odinga hatafanya nini, hatanisumbua. Alipoingia akalaunch kidogo kidogo. Kwa safari zake za kulaunch tulikuwa tunamuona wakiwa huko Ethiopia, ati sijui anawania nini. Hizo ni shughuli zake za kuweka lami. Baadaye wakaanguka wakakuja hapa KICC wakasalimiana, wakaita broad based government. Ilikuwa shughuli ya kumshughulikia. Baadaye to shorten the story, baba yako, mimi nauliza baba yako si alishughulikiwa? Na siku ya mazishi si Ruto alikuwa huko, akakata nini? Akakata nini? Ribbon. Hiyo ni kazi moja Mheshimiwa Alfayo, ujue Ruto alianzisha na akaenda akakata ribbon. Bunge power. So mkianza kutafutia Ruto kazi, msitafutie mingi, hiyo ni moja. Na hiyo iko kwa public domain. Yeye mwenyewe aliamuka na akasema. Iko kazi ingine alisema ifanyike na ikafanywa. Akasema watoto wafanye nini? Wapigwe marisasi. Na akasubstantiate vizuri. Akasema mimi nataka wavunjwa vunjwa miguu. Siku moja spika weka hiyo clip. Hakusema tu risasi, ikikosa kukuvunja mguu irudiwe ingine. Watoto walivunjwa miguu hawakuvunjwa. Watoto walikufa hawakukufa. Hiyo ni kazi ingine Mheshimiwa Alfayo, Mheshimiwa Rais alifanya nini? Alimaliza. Iko kazi ingine, hata ukipiga kengele nitahesabu tu. Hao ni watu wa tuta wanapiga kelele. Mheshimiwa Rais akatuambia hata kama nimeingia, iko mmoja alinikasirisha, alikuwa mbunge, alikuwa Bomas of Kenya, na alikuwa anajaribu ku overturn my victory. Akasema wakati umefika, yeye ndiye anafaa kuwa mkuu wa majeshi, na nimemuita tukaongea man to man, hand to hand. Nikamuuliza, unajua wewe ulikuwa Bomas of Kenya kupindua ushindi wangu, na wakati umefika wewe ndio unafaa kuwa mkuu wa majeshi, nikufanyie nini? Jamaa alikuwa safi, akamwambia I might have done wrong, lakini nisamee, ama unifunge court martial, ama uwaje niretire hata saa hii. Ruto akatuambia mimi nilimsamee na nikamfanya mkuu wa majeshi. Ako ninauliza Ogolla ako? Ninawauliza Ogolla ako? Mheshimiwa Alfayo, kazi ingine. Bunge power, umeongezea ingine. Akatuambia mimi nimeshinda kibahati, kulikuwa mpango nisitangazwe, Lakini nimekutana na mtu roho safi ambaye anaweza simama na inji na ukweli, anaitwa Chebukati. Akasema mimi nikiapishwa, kama kuna mtu nitalinda na nimtumikie vizuri, aishe maisha mazuri, ni Chebukati. Ako Chebukati yako, mimi nauliza Chebukati yako. Alvayo kazi ingine nimuongeze. Akakozana na mbunge hapa Narok, mbunge ya Emurua Dikirr. I can tell you Narok County 2022, it is only Emurua Dikirr that undergo nomination. Hao watu wengine wote walipewa direct nomination. But because Mheshimiwa Rais hakuwa anasikilizana na Ng'eno, Ng'eno ikabidi aende nominate ndio ashindwe asiingie MP. Ng'eno akawaambia twende nomination. Ng'eno akashinda. Aliposhinda ako. Mimi nauliza Ng'eno ako? Mheshimiwa Alvayo kazi ingine. Si imetosha hiyo? Sasa huyu rais mkianza kumtafutia kazi, nikimalizia na kazi ingine, akatuambia hapa juzi Nairobi Hospital, yeye mwenyewe, "I will not agree Nairobi Hospital to be captured by cartels. Nitawashika and I will take them to court, they'll be brought to an account." James Ombwaga ako. Unauliza huyo daktari yako? An 83 old man ayuko. Sasa mimi nataka kuambia wale mnataka kuassociate na huyo rais, mimi niwapee free advice. Mheshimiwa Rais huwa haui watu, lakini ako na kichaa. The moment mmekaribiana, wewe unaenda wapi? Yaani ukifanya tu rafiki na wewe, sijui ni nini inafanyika, wewe unaenda. Bearing in mind, amewahi sema you either style up or you cooperate ama uende. Sasa Mr. Speaker, let me finish by saying, unajua Mheshimiwa Alvayo ametucriticize hapa ati we who believe in one term, we do not know who is our flag bearer. But I want to tell him, hata watu wa two term hawajui who is their deputy president. Tunaongozwa na rais wa one term akifuatiliwa na deputy wa half term. Si Kithure ni half term? Moses Wetangula ni one term speaker. Mudavadi ni one term prime cabinet secretary. Hawajui their deputy president. Sisi vile unatuona hivi, sisi wote as Kenyans, sisi as Kenyans, na Mheshimiwa Amisi, tafadhali, nimesikia ukisema Gen Z wa Ukambani watapigia Mheshimiwa Matiang'i kura. I want to tell you, we Kambas, we followed Raila Amolo Odinga for 3 decades. Tulimpigia kura mara tatu, and I can tell you, mara ya mwisho tulimpigia bila cheo. Kwani Kalonzo kuna cheo alipewa 2022? Tulimpigia Raila Amolo Odinga kura. We are ready to vote for Matiang'i. We are ready to vote for Natembeya. We are ready to vote for Simiyu, Sifuna. We are ready to vote for Mheshimiwa Gachagua. We are ready to vote for ourselves as far as the person we are taking home is none other than William Kipchirchir Arap Ruto. Bunge power. Sisi wote tumeungana kitu moja ya kwamba tarehe 11 rais wa Jamhuri ya Kenya hatakuwa William Ruto. That's it. So msituuzie hizo vitu zingine. Bunge power. Si tunampeleka? Mimi nataka kumwambia hivi nikimalizia. Unajua Mr. Speaker, tuko na marais wengi wale watasimama opposition. Wengi. Tuko na wengi na watakuwa. Lakini mimi naombea William Ruto tu kitu moja. Na wale watu wa two term, you are only four here. Msijoin sisi. Mwamuke asubuhi muende mpigie Ruto kura, tutampeleka tu. Muombe Mungu nikimalizia. Isije ikawa tarehe 11 rais mwenye atashinda ni Matiang'i. Ruto atafungwa the following day. Bunge power. Bunge power. Hiyo muombe tu. Isije ikawa Matiang'i amefanya nini? Ruto tutampeleka Sugoi na Pingu, tukimrudisha akiwa kwa gari, Martha Koome akiwa ndani ya hiyo gari na faili akimsomea mashtaka. By the time arudi hapa atakuwa ameambiwa unafungwa miaka ngapi. Bunge power. Tena muombe isije iwe ati Gachagua ndiye ameshinda nini? My friend afiki Limuru atakuwa manyama. Bunge power. Hawezi fika Limuru na Gachagua. Huyo naye Limuru hawezi fika. Gachagua atamkata nyama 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 tugawane. Wewe uende na kichwa, mwingine miguu, uende ukazike kwenu. Bunge power. Lakini kama ni Kalonzo, kama Kalonzo ndiye atashinda. Najua Kalonzo naye is another different person. Kalonzo atamwambia umekubali kutoka? Eh. Kitu yenye sitaki kusikia ukitoka hapa uende kwako Sugoi ni ngwe. Sitaki kusikia ngwe. Uende sababu ukisikia ngwe Embakasi South iko Khalwale, nitampea guruneti atakurushia. Bunge power. Mimi sitaki Ruto ati akishindwa akuja kusumbua Kenya tena. Hakuna mambo ya kumpea tear gas, guruneti. Aende anyamaze Sugoi. Thank you, Mr. Speaker.